Lendo, lendo, lendo. No weapon fashioned against them shall prosper, because greater is he that is in you than he that is in the world.
Hakuna silaha ambayo itafanya kinyume nao ambayo itafanikiwa, kwa sababu mkuu ni yeye aliye ndani yako kuliko aliye katika ulimwengu.
Father, in the name of Jesus, no evil shall befall them.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakuna uovu ambao utaangukia.
Strength is yours.
Nguvu ni ya kwako, mafanikio ni ya kwako, upendeleo ni wa kwako.
Prosperity is yours. Favor is yours.
The words of prayers and prophecies spoken by the man of God, Pastor Chris, in this prayer audio is guaranteed to take you to the next and highest level in your life.
Maneno haya ya maombi na unabii ambayo amezungumzwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Chris katika kanda hii yatakupeleka katika hatua kuu na bora ya utukufu.
Here you'll find words of prophecies and prayers for children, youths, pregnant women, new converts, and so much more.
Maombi haya na unabii ambayo amezungumzwa na mtumishi wa Mungu mchungaji Chris katika kanda hii ya kusikiliza yatakupeleka katika hatua ya bora na ya utukufu katika maisha.
No matter who you are or where you are, there is a word of blessing for you.
Hapa utakuta maneno ya unabii kwa ajili ya watoto, wanawake wajawazito na makundi mbalimbali ya maisha.
Receive these precious words into your spirit and live in their reality as Pastor Chris prays for you.
Popote pale ulipo, haijalishi ni nani, kwa neno la baraka kwa ajili yako. Pokea maneno haya ya utukufu katika roho yako.
Is there anyone that's discouraged?
Je, kuna yeyote aliyekatisha tamaa hapa?
Is there anyone who is straying away, straying from the gospel,
Je, kuna yeyote ambaye amepotea kutoka katika Injili au amekengeuka akarudi nyuma akitembea katika giza
walking in darkness when there is the light of life?
wakati kuna nuru ya uzima?
Oh, we dispatch ministering spirits to go forth and cause them to come back in the name of Jesus.
Oh, tunaachilia wale malaika wa kiroho waweze kwenda kuwakusanya na kuwaleta katika jina la Yesu.
We pray that the word of God will be stirred up again in their hearts.
Tunaomba kwa neno la Mungu liweze kuchochewa ndani ya mioyo yao,
But the love of Christ will be real to them again.
na kwa upendo wa Kristo uweze kuwabubujika tena ndani yao.
Oh, that the power of the Holy Ghost will come upon every one of them.
Nguvu ya Roho Mtakatifu ije juu ya kila mmoja wao katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Now, some of you are worried about your kids.
Kuna baadhi yenu mnakuwa mna wasiwasi kuhusiana na watoto wenu,
Because of you,
na kwa sababu yako
that child will turn out well.
huyo mtoto atageuka na kuwa bora katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, I rebuke the hand of Satan from that child.
Ninakemea ule mkono wa shetani dhidi ya mtoto huyo.
I rebuke foolishness from that child.
Ninakemea ujinga kutoka mtoto huyo.
I turn away the hand of evil from that child.
Ninaugeuza mbali ule mkono wa uovu kutoka mtoto huyo.
I release wisdom,
Ninaachilia hekima,
guidance.
uongozi
And the presence of God is over your children.
na uwepo wa Mungu uko juu ya mtoto wako.
They have health
Wana uzima watoto wako
by the Holy Ghost, by the Holy Ghost, by the Holy Ghost.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
And even I see like a sickness, an infirmity
Na hata naona kuna wale ambao katika magonjwa na udhaifu
that doesn't seem to be going away.
ambao unaonekana kama vile huondoki, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninakemea huo uovu.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, I rebuke that evil. I command it to depart from your home, to depart from your family, in the name of Jesus.
Ninaamuru uondoke katika nyumba yako, uondoke katika familia yako, katika jina la Yesu.
The word of God is producing results for you.
Neno la Mungu linafanya kazi kwa ajili yako.
The faith that has come into your spirit through the word
Ile imani ambayo imekuja katika roho yako kupitia neno la Mungu inafanya kazi,
is working. It's producing results.
inazalisha matokeo.
There's divine favor for you.
Kuna upendeleo wa kiungu kwa ajili yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, you have health, you have strength.
Una uzima, una uweza na afya.
No discouragement for you.
Hakuna hali ya kukatisha tamaa tena kwako, wala hakuna hali ya kurudi nyuma katika jina la Yesu Kristo.
No despondency for you. In the name of Jesus Christ. Oh, glory to God.
Oh, utukufu kwa Mungu.
He said, thou shalt be saved and thy house.
Nasema nao utasema pamoja na nyumba yako.
Yes.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Yes. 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 Restoration. Yes.
Kwamba kuna kurejeshwa, ndiyo.
Healing. Yes.
Uponyaji, ndiyo.
Yes. Prosperity. Yes.
Mafanikio, ndiyo, ndiyo.
Yes. Mashakarabasete.
The light is shining in every home.
Ile nuru inaangaza kwenye kila familia katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Oh, thank you, Holy Spirit.
No, asante Roho Mtakatifu.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante, asante.
Thank you, Holy Spirit. Thank you, Lord.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you.
Asante Roho Mtakatifu.
Malakoba sarababa baba yedegebos. Shorakatala baba dedegebos. Sondarabasata kabaya. This year,
Mwaka huu
miracles, testimonies, testimonies of the grace of God, testimonies of the love of God, testimonies of supernatural interventions, testimonies in the mighty name of Jesus Christ.
miujiza, ushuhuda, shuhuda za neema ya Mungu, shuhuda za upendo wa Mungu, shuhuda za hali ya uponyaji wa kipekee katika hali ya kiungu katika jina la Yesu Kristo.
Creative miracles in the mighty name of Jesus Christ.
Miujiza isiyo ya hali ya kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Is there someone with a missing eyeball?
Je, kuna yeyote hapa ambaye hana jicho?
Is there someone who needs a new heart, a new lung, new kidneys?
Je, kuna yeyote mahali hapa ambaye anahitaji moyo mpya au mapafu mapya au figo mpya?
They will receive now in the mighty name of Jesus Christ.
Watapokea sasa katika jina la Yesu Kristo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Power of the Holy Ghost. Maybe there's someone who's missing and the family members have not found him or her for a long time.
Labda kuna yeyote yuko mahali hapa ambaye amepotea na familia yake haijampata kwa muda mrefu.
The Holy Ghost goes out to bring him back to the open for their family in the mighty name of Jesus Christ.
Roho Mtakatifu anakwenda kule nje sasa na kumleta katika sehemu ya kupatikana katika jina la Yesu Kristo.
The Holy Ghost knows where he is.
Roho Mtakatifu anajua mahali alipo.
The Holy Ghost knows where she is.
Roho Mtakatifu anajua alipo, aidha ni mwanaume mwanamke, na anamtoa kule kutoka katika kizuizi na kumleta katika sehemu ya kupatikana na familia yake katika jina la Yesu.
And they are coming out of obscurity in the mighty name of Jesus. Rabadego sepate, rakabaya, ralababa soteke, londese, rabadelo, rogoske paro, lando gosapataya, ranelege sosta, rigo, londo pragaska, lagredeske, ratelebondo lobose, ibaraka sotela, sarababa baba lerehe, koronde kibahasote, shora paseti, iga sala, Ranondoske, Sombranonske, Sho, Rolonamanga Bara, Legostendo Regeskare, Yela Barondoske, Sharapato, Raboske Rohos, Suradela Hangadira, Logosto Kraves, Sevira Halehi, Zushtara, Leko Barondoske, Se Frapiralondoske, Seradira Handoske, Joprale, Londeke Se Pradosta, Ratekare, Rigaboste, Shorabara, Larondo Kira Hostoros, Seiga Barahasasa, Shorando Liga Parades, Topralosto, Veronde Kira Basesta, Aiga Sojalana, Ranarabasonde Ges, Zevare Barosta Korahase, Ada Sojala, Liberondoske, Kerabasonde Des, Seishora de la Costa, Paratora Cora Caras, delle Kira Paratoras, Sojalara Deras, Coramanto, La Costa Dira. We are praying for all pregnant women in the church, all of our sisters that are expecting, all expecting mothers.
Tunaomba kwa ajili ya wanawake wote ambao ni wajawazito kanisani, dada zetu wote ambao wanatarajia, wale wamama wote ambao wanatarajia kujifungua.
And as we intercede, no complications. We decree in the name of Jesus, every pregnancy will carry full course, and a child will be born healthy, strong, as a blessing to the family in the name of Jesus.
Tunapofanya maombezi, hakuna hata mmoja ambaye atapoteza mtoto wake. Kila mimba, kila ujauzito utakuja katika ukamilifu wake, na mtoto atazaliwa akiwa na afya na uzima, akiwa baraka katika familia, katika jina la Yesu.
We come against accidents. We come against mishandling of doctors.
Tunakuja kinyume na kila ajali na ule uzembe wowote ule wa madaktari au ile hali ya kupewa dawa ambazo sio sahihi.
We come against wrong prescriptions in the name of Jesus. We release angels to guide them and to lead them in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu tunaachilia malaika kuwaongoza na kusimamia hiyo hali nzima ya kujifungua.
We decree health for the mother. We decree health for the baby in the name of Jesus.
Tunatamka afya kwa mama na kwa watoto katika jina la Yesu.
No doctor will mislead them. No nurses will mislead them.
Wala hakuna daktari ambaye atawapotosha, wala hakuna nesi ambaye atawapotosha, kwa sababu malaika wako wako pamoja nao katika jina la Yesu Kristo.
Father, because your angels are with them in the name of Jesus. And they are going to give birth, and we are going to dedicate those babies in the name of Jesus.
Na watakwenda na kujifungua wakiwa na afya na ubora, na tutakwenda kuwaweka wakfu kanisani katika jina la Yesu.
Somebody shout hallelujah. Whoa, glory to God.
Mtu apige kelele aseme haleluya katika jina la Yesu.
Oh, thank you, Lord.
Oh, asante Bwana, asante Bwana, mama, asante Bwana.
My, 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 my.
Worship him, worship him, worship him.
Mwabudu yeye, mwabudu yeye, mwabudu yeye.
Worship him.
Mwabudu yeye.
Give him the glory that he deserves.
Mpe sifa na utukufu ambao anastahili.
We trust you have been blessed by the words of prayers and prophecies contained in this audio excerpt.
Tunaamini kwamba umebarikiwa na maombi haya na unabii huu ambao umeusikia, na kwa ajili ya shuhuda nyingine za kipekee na maombezi na mafundisho ya mtumishi wa Mungu, tembelea library ya kidigitali ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome katika mtandao.
For other inspiring titles on prayer, please visit the Pastor Chris Digital Library, available on the Google Play Store or Apple App Store.
Mungu akubariki sana.